Naam, kikosi cha Yanga Sports Club muda huu ndio kinawasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na kama unavyoweza kujionea msafara ndio huo ukitokea huko kwa ajili ya kuingia hapa ndani ya uwanja. Na siku ya mchezo wao wakiingia kama wageni wa mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club ambao ndio wenyeji dabi ya Kariakoo. Namna gani ambavyo wamejiandaa na kuja kumalizana ile suala kubwa ambalo lilikuwa linasubiriwa leo ndio limewadia hapa. Kama unavyoweza kutazama kwa mbali kabisa, naliona basi la Yanga Sports Club ambalo mara zote tunafahamu kwamba ndani yake wanabeba wachezaji wote, lakini pia na benchi la ufundi kwa ujumla. Ndivyo wanavyoingia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kumaliza ratiba yao hii ya kumaliza utata wao dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club. Na kama unavyoweza kuendelea kutazama hapo, mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Mpenja TV, hilo ndo basi la Young Africans Sports Club likiingia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa likienda kumalizana na ratiba yao, mchezo mkubwa ambao unaenda kuwakutanisha na watani wao wa jadi Simba Sports Club majira ya saa 11 kamili za jioni. Lakini pia wameungana, msafara huu unaofuata ni wachezaji wa Simba Sports Club pamoja na benchi lao la ufundi kiujumla. Kwa mbali tunaliona basi la Simba likiwasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wamefuatana bwana, watu wote kwa muda sahihi wamewasili kwa pamoja. Namna gani ambavyo unaona sasa jambo limeshawiva, Waswahili wenyewe wanakuambia usiku wa deni hauwahi kukucha. Hiyo ndio kauli kubwa ambayo wanaizungumza. Tunaliona basi la Simba ambalo mara zote tunafahamu kwamba ndani yake linabeba wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla, likiwasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kukamilisha ratiba ya mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo mara zote tunafahamu inaenda kuwakutanisha watani wa jadi timu hizi mbili tata, wapinzani wa enzi toka enzi, Simba mwenyeji, Yanga akiingia kama mgeni wa mchezo huu. Taratibu Simba wanawasili, hawana mbwembwe. Dereva naona leo mwendo wake si kama wa siku zote, mdogo mdogo analiingiza basi hapo ndani katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wa Benjamin Mkapa. Hao ni Simba wekundu wa Msimbazi wanaingia hapa kwenda kumalizana na watani wao wa jadi Yanga Sports Club. Na kama hivyo unavyoweza kujionea, basi ndo linazama ndani, ikiwa tayari Yanga wameshatangulia, wao wanafuatia. Wameanza Yanga, wao wakifuatiwa mbele. Salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea hapa, matukio na mambo yote yanayoendelea. Na kama unavyoweza kutazama, mwitikio wa watu ni mkubwa kwelikweli. Mashabiki sasa ndo wanaanza kuelewa jambo limeshakwiva, jambo limeshawadia.
Najua kwanza ushakuwa bosi. Yaani sasa hivi najua ushakuwa bosi.
Kikosi kimeshafika bwana.
Kikosi cha Tusia ndio kimefika. Cha Yanga ameshukia kule ameingia na kosa. Yaani kila siku ndugu zangu waoga. Mpaka lini ya mambo haya?
Mbona wameingia basi lao tumewaona.
Ule kocha tu peke yake kaka na benchi la ufundi, dada uoni?
Ndani kuna kocha.
Kuna kocha na benchi la ufundi, wachezaji wote wameshuka kule, yani itabidi hadi watachalina ndugu zetu. Lakini kushuka kule haitawasaidia. Yaani kipigo kipo pale pale. Haitawasaidia hata kidogo. Yaani leo sisi tuna ugwadu nao hawa, wangejua hata usingeingiza timu kabisa kabisa. Na mvua hii. Yaani leo mwanangu leo.
Mambo hii.
Hii mechi inakwenda kuamua matokeo ya ubingwa. Hii mechi inakwenda kutoa taswira ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi hata siku moja hatuwezi kuwalazia damu, lazima tuwapasue. Ndugu zetu waingizie timu chochoroni, waingizie timu Jangwani, waingizie timu kokote, lakini wakija pale ndani pale wameumia.
Watu walikuwa wanasema kwa hii hali ya hewa isije ikawa mechi ikahairishwa bwana.
Walishaanza chokochoko wanataka iahirishwe, lakini sisi tulishawaambia bwana, hii mechi itapigwa iwe mvua iwe jua, hii mechi itapigwa. Yaani hapa leo hata ishuke mvua ya mawe, imradi timu zishaingia uwanjani, hii mechi inapigwa, haiahirishwi. Walishaanza chokochoko mtandaoni, oh sijui mvua kubwa, oh sijui iahirishwe, lakini wameingia uwanjani.
Na mpaka kufikia hatua mnaona mabasi yameshaingia uwanjani, mnaamini sasa kwamba leo ndo leo.
Wameingia kwenye mtego, hawatoki.
Huu mtego.
Sasa fikiri kuna nini sasa? Mimi yani kuingia hapa, yani leo mimi nakwambia salama yao walikuwa wasiingie, lakini mradi wameingia pale ndani pale wanakufa chini ya goli 3.
Mtego ni upi? Chini?
Yaani si mvua ipo, tutakutana pale langoni la VPB saa 3, wanakufa mwananchi.
Bwana, dabi ya magoli 3 plus tumeimisi, hatujaiona kitambo. Vipi wewe unaniambia leo tunaenda kuiona dabi inayoenda kuishikilia magoli 3?
Najua katika kipindi kirefu hatujapata dabi nani tena huyu? Katika kipindi hiki kirefu hatujapata magoli 3, na nikwambie ukweli, Simba siku zote ndio wafungaji wa magoli matatu kwenda juu. Yaani hata siku moja usifikirie kama Yanga watamfunga Simba goli tatu. Wakimfunga Simba goli tatu ujue inakuwa 3-3. Ushaelewa? Lakini Simba akimpasua Yanga goli tatu,
Yaani wakiwaanza nyinyi mnasuluhu.
yaani wakituanza sisi wana suluhu. Inakuwa 3-3.
Mnarudisha basi comeback.
Lakini tukianza sisi, yani unajua kabisa tukianza sisi wameingia choo cha walevi, yani watayumba mpaka dakika za mwisho.
Kwa hiyo leo mnaanza nyinyi. Leo mnaanza kumtetemesha Diarra, golikipa wa kimataifa huyu bwana.
Diarra kiboko yake si upo leo mgeni rasmi?
Kibu. Kumbe Kibu ndo dozi ya Diarra.
Ule Kibu ule nikupe siri. Yule Kibu yani mita 80 80 90 hivi anaweka.
Wewe bwana wewe, mita 80 unazijua?
Kwa yule kipa Diarra mita 80 Kibu anaweka. Dadangu Kibu, nikwambie ukweli, Kibu kuna kipindi kwa mdogo mdogo alivunjika miguu. Alivunjika miguu tukampeleka South Africa. Kipindi hiko kabla Kibu hajaanza kucheza mpira.
Kibu alivyokuwa mdogo.
Mdogo sana sana sana. Wakaenda wakampasua. Alivunjika miguu yote miwili. Wakamweka vyuma. Kwa hiyo Kibu shuti lake sio shuti la kawaida kawaida. Yaani Kibu mashuti yake na wasiwasi baada ya mechi hii Kibu anaweza akaenda kupimwa kidogo homoni zake. Maana ana homoni za kutisha sana. Mashuti yake yanatoka mguuni. Yakikupiga na wewe monchwari.